Wilaya ya Makete ipo katika eneo la jiografia ya milima ambayo ina vyanzo vingi vya maji.
Vijiji vingi na kata nyingi zina miradi hiyo ya maji, ila tu changamoto kubwa ni wananchi wenyewe kwa namna ya kuitunza vile vyanzo vya maji na uelewa.
Wanavyoonyesha mshtuko kwamba maji tunatakiwa tulipiwe, hilo linaonyesha kwamba hawa watu kidogo hawana elimu ya kutosha kuhusu hii miradi ya maji.
Kufuatia kuwapo kwa hali hiyo, jitihada zimeanza kuchukuliwa na serikali ili kuwafikia wananchi kupitia makundi ya viongozi wa jumuiya za watumiaji wa maji pamoja na viongozi wa vitongoji, vijiji na kata kwa kuanzia kuhimiza ulipaji wa ankara ambazo inadaiwa mwamko umekuwa ni mdogo.
Umuhimu wa kutunza miradi ya maji kwa kulipa bili za maji kila mwezi kwa kuzingatia bei zilizopangwa kwenye katiba zenu za jumuiya au kamati za maji.
Huduma za maji zinasimamiwa na wakala wa usambazaji wa maji vijijini na utunzaji wa mazingira RUASA, ambapo kaimu meneja wa RUASA wilayani Makete mhandisi Innocent Lyamuya ametaja mikakati ya utatuzi wa changamoto ikiwa ni pamoja na kuajiri wataalamu katika maeneo ya jumuiya na kwa ile miradi mikubwa wataingia mikataba na taasisi binafsi.
Miongozo ya zamani ilikuwa haitekelezwi ipasavyo, ndio maana RUASA sasa tumekuja na mtindo huu wa kuajiri wataalamu katika maeneo ya jumuiya, kwamba unakuta nafasi za waendesha miradi kama mafundi na wahasibu walikuwa sio professional, lakini sasa hivi tutakuwa na watu ambao wamesomea hizo kada na watakabidhiwa.
Kutoka wilayani Makete mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele, Kayuni TV.